Yake, alafu ikiwa iko sawa sawa nitaitoa kwa bunge ili muweze kuunga mkono hiyo hoja. Mheshimiwa Kigua.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiopingika kwamba Watanzania na dunia nzima wanajua kwamba kuna changamoto ya kupanda kwa haraka sana kwa mafuta ya petroli, dizeli pamoja na mafuta ya taa. Na Mheshimiwa Spika, ukipandisha mafuta ya taa, ukipandisha petroli na dizeli, umepandisha kila kitu. Na jambo hili Mheshimiwa Spika, Tanzania nzima sasa hivi kelele ni swala la mafuta. Sasa sisi kama wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunao wajibu mkubwa sana wa kuisimamia na kuishauri serikali katika jambo hili. Na Mheshimiwa Spika, kwa kweli isingekuwa busara kama wananchi ambao wametupa dhamana kubwa ya kuweza kuwasemea hapa bungeni tusiposema jambo hili na serikali isiposimama hapa kusema jambo lolote lile, maana yake tunakuwa hatuwatendei haki. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wenzetu wa EWURA juzi wametoa bei elekezi ambazo zimeanza jana tarehe 4 mwezi wa 5. Nilikuwa natizama hapa Mheshimiwa Spika, petroli Kagera ni shilingi 3385. Jambo hili Mheshimiwa Spika, kwa kweli ni lazima sasa tusimame kama wabunge, tuzungumze na tuishauri serikali, na na uhakika serikali hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ina uwezo wa kufanya jambo kama ambavyo serikali zingine katika dunia wanafanya, kwa sababu wananchi hawawezi kuzungumza, wananchi hawawezi kulalamika, halafu serikali haisemi jambo lolote. Kwa hiyo nilikuwa kuomba Mheshimiwa Spika, naomba ridhaa yako kutoa hoja kwamba waheshimiwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuzungumzie hoja hii ili tuweze tusikilize serikali inasema nini juu ya ongezeko la mafuta. Naomba kutoa hoja Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Sasa tukae kidogo. Waheshimiwa wabunge, ametoa hoja Mheshimiwa Kigua na naona imeungwa mkono na wabunge wengi. Sasa kwa sababu hoja tunazoweza kujadili kwenye kanuni ya 54 lazima masharti ya kanuni ya 55 yawe yametimizwa. Na sasa kanuni ya 55 fasili ya 4, jambo lolote litahesabiwa kuwa ni lenye maslahi kwa umma iwapo utatuzi wake unategemea hatua zaidi kuliko zile za utekelezaji wa kawaida wa sheria peke yake. Waheshimiwa, jambo hili alilolizungumzia Mheshimiwa Kigua hapa, nadhani wote tuna taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alichukua hatua za kuwaita mawaziri wanaohusika, lakini pia Wizara ya Nishati wazungumze, na imetoka taarifa hiyo kwamba wamezungumza mambo gani na maelekezo gani yametoka. Lakini pamoja na hilo, kwa sababu bunge ni kazi yetu kuisimamia na kuishauri serikali, hoja hii ambayo imeungwa mkono hapa itajadiliwa na wabunge kama kazi yao ya kuishauri serikali ifanye nini kwenye jambo hili. Sasa kwa utaratibu wetu tulionao, watasimama wabunge wachache ambao watapewa fursa ya kujadili hoja hiyo, alafu mtoa hoja atahitimisha hoja yake, alafu mimi nitazungumza baada ya huo mjadala kama bunge nimepata picha gani ambayo nitatoa maelekezo kwa serikali. Sasa wabunge ambao watapata fursa ya kujadili, mmesimama wabunge wengi lakini hamtaweza kupata fursa wote, na kwa hivyo nitakuwa natazama, wewe endelea tu kusimama, natazama kuanzia huku mpaka huku, alafu nitataja ni wabunge gani ambao watapata fursa ya kulizungumzia jambo hili.
Naandika hapa waheshimiwa wabunge, maana kuna watu naandika wale niliowachagua alafu nitawataja. Sawa, sasa nitawataja hawa ambao wako hapa. Na nadhani wote tutaridhika kwamba hao watatuwakilisha. Mheshimiwa, majina yako mengi sana hapa, lakini Mheshimiwa Msukuma, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Shangazi, Mheshimiwa Songe, Mheshimiwa Joseph Mhagama, Mheshimiwa Waitara, Mheshimiwa Grace Tendega, Mheshimiwa Neema.